Inakuwaje twangu nguvu? Mimi naitwa Presenter Ali, your entertainment PA. The A is always for amazing. Siku zote natia bidii kuhakikisha kwamba nakuletea stories tofauti za burudani, and of course nipo maeneo ya Bazaar Plaza 7th floor, K Styles Hair Studio. Ni sehemu ambayo ukiingia tu unapatana na Fahim Skills na Kim Styles wanashughulikia nywele zako. Kwa hiyo baada ya hapa nataka niingie nishughulikiwe. Kwa hivyo kama pia unataka wenye masala ya urembo shughulikiwe, uwe mwanaume au mwanamke, this is the place to come. Anyways, leo nimekuja kupiga story na mwanangu wa nguvu Consumator. Tuliwahi kuzungumza, we had an amazing interview the other time where you shared your story, na mambo mengi yamekuwa yakiendelea kwenye mitandao, kwa hiyo nikaona nimtafute tupige naye story. How are you doing, my brother?
Ah, niko poa bro.
Hey, siku nyingi sana, karibu miezi miwili mitatu, lakini uko poa?
Siku ni mingi. Niko poa, poa sana.
Yeah.
Yes.
Last time tukipiga story, I think naweza nikasema mambo yako kama hayakuwa yanaenda vizuri and you came out and uka open up. Pengine unaweza ukasema maisha yamebadilika kwa kiwango gani
Positive, yeah. I'm doing well. Najisukuma mazee. Unajua hii life lazima ujiweke positive. Ni wewe mwenyewe kwanza, so it has to start from you. So pole pole tu najisukuma. I can say I'm doing well. Yeah.
compared to that other time?
Yeah, compared to that time, yeah. So I thank guys who came out to kind of with good messages, feedback, and kuni encourage and all that. That's what I needed so that I can now make a big step. So I've been doing well, like as I told you, like even last, like 3 weeks ago, I think 2 weeks ago, I won like People's Choice Award, the comedian.
Yes, congratulations. Yeah.
Yeah. So you can see now things are opening up. Yeah.
Amazing sana. And of course you also embarked back and got onto content creation.
Yes.
How has it been so far?
Yeah, challenging because when you're starting from scratch, sometimes inakuanga na challenges mingi sana. But I told myself I have to start from like where I am. Hata kama ni step moja hivyo. So I've gotten back to content online. So sahi kuna show nafanya inaitwa Truth Be Told with Consumator. So basically hii show ilikuja up na about from my story, yeah? So when I opened up, a lot of other guys wakaanza ku open up through my story, like wakasema, they saw confidence in me. So wakaona hata kuna watu wengi sana wanafungia vitu ndani yao. So they just want one person to come out so that they can also get that platform to come out. So what nilipata hizo feedback za watu wengi sana wakiniambia, "Hey, mazee, umetu encourage sana, hata mimi niko na hii story." So people started talking, hata mimi naweza taka kuongea hii. So Truth Be Told basically is like a show about the truths, like those things, those sometimes people think embarrassing things, watu wanafungiaga ndani, but ziko mazee, ziko ni mingi, ziko mingi sana, like things people are going through and lakini wanasifungia na wakifungia zinawapatia depression. Like for example, let me give you an example, like hii shida ya wanaume kukosa nguvu za kiume, it's for the society inaweza appear kitu embarrassing, yeah? Lakini kitu wanaume wanapitia huku, wanakuwa depressed na vitu kama hizo. So we go to the streets and we ask guys about those stories, like to come out and give those stories, like raw stories, yeah? And then we see how we can get a solution to those issues. So that's what Truth Be Told is all about.
Okay, amazing sana. Pengine ni story gani ambayo wewe uliisikia mtu akiizungumzia ambayo hukuwahi kutarajia kama ni issue ambayo watu wako nayo ama ni issue ambayo it's very weird mtu kupitia?
Dry spell. Hiyo ilinistua. First of all, before even we started the show, we went with the cameras to the streets na tukauliza wasee ni nini mungetaka tuongelele, because we didn't want it to come from ourselves. Tulikuwa tunataka itoke kwa wasee. And then a lot of, by the I got a lot of feedback, especially from the guys, young guys, wanting us to talk about dry spell. And I was like, "Ah, kumbe hii ni issue, maze." Yeah, I didn't know it's an issue by the, and when we started talking to guys about it, tukaona yenyewe ni issue iko juu sana. And you know one thing, hii issue ni about the ordinary mwananchi and also the celebrities, yeah? Because for me, when I was going through stuff, kule kwa shamba tukilima pale, tulikuanga na watu tu ordinary, yeah? Me, I'm in the society, watu wananijua and all that, but we were sharing one common thing. Tulikuwa tunateseka pamoja. So shida ijuangi we uko wapi ama wapi, you go through issues together. So Hizi issues ina cut across, whether you are a celebrity, whether you are a role model, whether you are an ordinary guy. So this is what we are doing with the show, going to the street, to the ordinary mwananchi, the ordinary guy, then also trying to interview like a celebrity also to just come in as a voice, voice ile inakuwa na influence in the society, also to get their views about the same thing. Na yeah, it's amazing. We are in the second episode. I can say tulifanya dry spell. Now we are in the we just released the nguvu za kiume issue, and the feedback is amazing. Of course kuna watu wale, like for myself, I've grown in the church, kuna watu wangetaka niongelele vitu kama hizi. Kuna watu shy, like, why, what are you talking about? But they need to understand these are the issues, man.
Kuna video pia imetrend juzi sana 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 pale TikTok. Wewe unaweza ukizungumziaje hiyo video? Wewe ulichukuliaje? Venye hiyo story wewe ulionaje? Was it a surprise to you?
Yeah, ukienda kwa streets, you ask questions and people surprise you with things. Even before that story, kuna video moja TikTok iko na 1.2 M views ya Justina.
Alisemaje?
So she was one of the first celebrity tulikuwa tuna interview, yeah? She was talking about cucumber and all that, like the way people should not use cucumber and stuff like that. Yeah, you need to watch. Go there, sitaki kuambia more, just go to my TikTok, Consumator Comedian, and watch. Yeah, so it's a surprise, yeah. But again, here huu jamaa juzi tulikuwa naongelea shida ya nguvu za kiume. I just had a question like, ni nini dem anastahili afanye asaidie mwanaume? Because sometimes hizi nguvu za kiume pia, nilikuwa nauliza kama mademu wana contribute kwa wanaume kukosa nguvu za kiume, like, and the guy just it was a surprise to me akisema vile yeye anafanyiwangwa, sema sijui bibi yake anamwingiza kidole kwa asshole and all that, yeah, na hiyo ilinipata nikacheka. I know, I just loved, eh? Hata watu wale walikuwa around, walicheka sana. But do you know that guy was real?
And he was very innocent saying that.
He was innocent, he was real, okay? Like, it's what he was going, it was his story, na you can't judge him. It is his story, so he has to give it out the way it is.
Amazing sana. Ila looking at your brand, there is a way mtu anaweza kahisi kwamba you've become more of a content creator than a comedian. What would you say about that?
Hii show, the reason why umeniuliza hiyo swali, because the show has a lot of humor in it.
Oh, yes.
So I'm merging all those like strong issues with humor, because when you go to the street, even the question I'm asking guys sometimes, kuna vitu na wa trigger zilete humor. So the humor, the comedy is still there, iko pale sana na and we are about to, kuna vitu zingine tuna release mpaka sometimes naonanga, hii tuiweke ama tusiiweke? Inakuchekesha, but still unaona, imeenda sana, but it's that. So comedy is there. Tunafanya and by the way, this is just one of the shows I'm doing, truth be told, with Consumator. Kuna vitu kama zingine kama tatu, content kama zingine tatu, projects I'm yet to release. Unajua huwezi fanya vitu zote pamoja. Yeah, but so there is comedy, kuna vitu mingi sana. So in the coming like 2 weeks watu wataanza kuona vitu nyingine na naanza kurelease na ziko na comedy mingi sana.
Amazing sana. All the best in that. Ila kuna issue ambayo nimeiona ikitrend na nikaona lazima nikuite, nikuzungumzishe kidogo tueleze. Inaonekana mapenzi yanakutesa sasa hivi.
Mapenzi yakibisha hodi huwezi yazuia.
Umetupatia mistari ya
Wahenga walisema, yeah, na wakaenda. So yeah, it's the way it is, man. Kuna huyu mwanadada amekuwa akinikunywa roho yangu kwa muda sasa. Ila tu nikaona tu nikuje nimwambie, nimjulishe, because yeah, that's what it is.
Mwanadada ambaye tunamzungumzia ulikuwa umemtaja hapo awali anaitwa Justina ama ni Justina Syokau, and of course ushawahi kufanya interview na yeye, lakini nataka kujua hizi hisia zilianza wakati ulipopatana naye au zilianza vipi, zilianza lini?
Okay, zilianza kitambo, even before she became famous, by the way, yeah, like watu wajui. I used to see her and all that. Kuna time nilikuwa na MC event, namuona akikuja kujaribu like to get a chance hizo siku, ila tu hiyo siku sikuwa nataka kumjulisha, like It was like love at first sight. Ile amekuhit. Hey, mpaka kuna jamaa, best yangu nilimuulizanga anaitwa Rimshot, yeah? Nikamuuliza, huyu dada umemtoa wapi? Then it ended there. But now when we started meeting, especially juu ya kazi yangu vile nafanya, kama hizi interviews nafanya, hisia zikaenda zimeimprove, zimegrow, yeah? Naona but nikaheshimu kazi yangu. Unajua huwezi fanya kazi na pia una interview mtu na umwambie vitu zingine hapo kwa hapo. So nikaona kwanza nimpatie space yake when I'm doing my work, yeah? But then ikafika pahali pia sasa ikakuwa too much, like unatembea kwa njia bado unafikiria huu dada mana, silali nini, she's my dream girl. So I had to come out and let her know what I feel for her.
Okay.
Yes.
Ni kitu gani ambacho unapenda kumhusu?
She's aggressive. Anajua kujituma sana. Okay, ako na urembo. Like the figure I want in a lady, everything, yeah. Unajua mimi ni sindano. Ye ni balloon. So unajua mimi ndio dawa ya hiyo sindano, dawa sindano, dawa ya balloon ni sindano. So I compliment, you know, I like, I kind of like we complement each other. She's aggressive. She knows how to hustle things. Like hata mi nikijiangalia life yangu anani motivate like what I do and what I want to do. And let me tell you one thing, like when I was going through stuff, I used to see what she's doing, and she's one of the reason that motivated me to come back. Yeah, so imegrow maze, ako na figure vile anaongea, vile anajituma. Besides that, urembo yake, figure yake vile iko kwangu, you know, I and ni mcha Mungu, ni mtu wa injili maze, ana nini fanya ngoma, alafu mimi am a writer.
Pia ni mcha Mungu naona.
We can you know, sasa nataka kwanza kumwandikia ngoma bana.
Amekujibu pengine amesemaje?
Amejibu, hajanijibu like moja kwa moja, lakini ameandika kwa mtandao wake pale, niliona repost hiyo, akasema nimeona Consumator ananitafuta sijui nini, sasa sijui nisemeaje. So that's where she is, but it's real. Me, I'm telling her it's real. Zile vitu zote nimesema. Kwanza nimesema I'm ready even to propose to her inside a BMW X6. That's what I want to propose to her. Alafu, yeah. Sasa unaweza ona like how can I do that? But it's a dream. It's a dream. This, like why I said BMW X6 is my dream car. Na najua nitaipata. Na nikiipata, that will be my first gift to her. Yeah, so I want to propose to her inside that gift. I want to BMW X6. I know it will happen because as I told you, nikimuona she pushes me to do things, yeah. So ni kitu naweza unajua ukipenda mtu unajikakamua mazee. Zanzibar tunaenda nataka kumwed kwa Zanzibar kwa on top of a boat.
Rafiki zangu Bonfire, by the way. Bonfire Adventure. Simon, hebu cheza kama wewe.
Yeah, it's a dream. Ama place yote atasema, unajua mimi nimesema, nataka sasa yeye aseme, unajua anaweza sema okay, akisema BMW 6 nataka V8 ama nini, kile kitu atasema. Unajua mwanadada akisema kitu lazima umtimizie ile anataka. But me, I've expressed myself and I know I'm ready to do this. It doesn't matter what I want to do, I have to do it for her.
Last time yeye ashawahi kujitokeza na kusema kwamba yupo in love na Ringtone. Sijui kama yeye unaijua.
Unajua we, nilisikia kitu kama hiyo, nilikuwa naiwatchia kwa ubali, but unajua we kama mwanaume, kama hujaolewa kama mwanadada, there is nothing, yeah? Every man takes a step towards a lady. Sasa sijui kama iko, I don't even care whether it's there. Mi nasema ile kitu iko ndani yangu. I don't care about Ringtone whether it's there. Lakini Ringtone kama anajitokeza to go one on one.
Anawezana kweli? Atakushinda au unaonaje?
Eh? Ai, hawezi nishinda. Mimi nimenyamazia tu hivi, lakini kianza kujitokeza na vitu. Unajua kuna vitu watu naonaga Ringtone akikuja anasema niko na hii, niko na hii. Si tumenyamaza tu. Hiyo time ikifika tuambiwe tukuje hapa like a battle for Justina.
Yeah.
Guys can see for themselves. Like, I'm ready to fight for her maze.
So you're ready to fight for her.
Na kila kitu nimesema, you know, and I also saw her say like anataka mwanaume mzuri kwa kitanda. Mi nataka kumwambia in our lineage.
Inaitwa lineage ama lineage Hiyo.
Lineage.
Hawa watu wako, we are verified. Unacheki vile Twitter ina verify kitu, like ukiwa na, unapatiwa hiyo tick. That one is hiyo asistuke nayo. Hiyo nayo kwetu watu ni mapacha mapacha, tuko na hiyo, hata stahili kula mkombero ama tuko iko. Yeah, so that's one of the things. Kama anatafuta hiyo, mimi tayari niko hiyo package kabisa kabisa.
Okay.
Yeah.
Amazing sana. Hebu send a message to her. Talk to her, yani kama anatazama hii video, talk to her.
Kuna hii kitu like from the word Justina. Nataka kusema I want to be just in a boat of love with you, Justina. Na by the way, mi nasema by the way, nasema kila kitu akitaka, kuna watu wananiuliza, what if she says no? Yeah, I'm telling you, if she says no, I'll be ready to walk naked from Ngong, nakaa Ngong, to walk naked from Ngong to Archives. Nitawaita hapa hivi kama atasema no, just to make sure that she says yes. Hiyo ni kitu nimeamua. Unajua ukijitolea kupenda mtu, umempenda. You can do, when we say I can do anything for you, I can go to that level. I'm telling you. Yeah, so I'm ready to do that, mazi.
Consumator, tumekujua na poems, eh? Pengine unaweza kuwa na ka poem umemtungia hivi, umpige mistari miwili mitatu.
Yeah. Let me just say I will fight for you. I will be your strength. I will love you always. I will prosper you. I'll be there for you. And as I've said, from your word, Justina, I will be just in a boat of love with you, Justina.
Hey, amazing sana. Nimekuwa nikipiga story na Consumator, comedian mwenyewe. Anyways, mashabiki zako pia wamekuwa kishow love, wamekuwa kishow support since you came back, of course. What would you like to tell them tukimalizia?
I want to tell them like for this and more stories, because tutakuwa lazima tutakuwa na ile mchangamko ya wanifuate. You can always show like support ukienda pale, like my pages, social medias, like Consumator Comedian, FB, Instagram, enda pale unifuate, ama kwa YouTube channel yangu ni tuko na Consumator TV. Just go there, support me, just subscribe, alafu tuchape story, tuchape kazi.
Amazing sana. Asante sana kwa muda wako. Nashukuru sana. Anyways, nimekuwa maeneo ya Bazaar Plaza, 7th floor. K Styles Hair Studio ni sehemu ambayo ukiingia tu unaulizia Kim Styles ama Fahima_skills kwa shughuli tu zote za urembo, uwe mvulana, uwe msichana, uwe mwanaume, uwe mwanamke, ndo sehemu ambayo nataka kuingia right now kwa ajili ya kushughulikiwa nywele zangu. Anyways, siku zote ukitaka kufanikiwa usipende kusifiwa. Behind the camera ni mwanangu nguvu anaitwa Kaka. Anyways, I'll see you guys in the next video.